Somo lililopita tuliona kwamba kuna habari njema kwa ajili ya sasa. Habari njema ni watu wa Mungu kutii mapenzi ya Mungu katika kila nyanja ya maisha yao. Hiyo ni habari njema. Sasa, ila kielelezo tulichotumia, dirisha, ni moja tu ya vielelezo vingi vilivyopo. Inawezekana kutusaidia kuangalia baadhi ya vielelezo vingine katika maandiko. Kwa mfano, Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 5 mpaka wa 8. Kielelezo kuhani. Mungu anawaita watu wake kuwa makuhani. Kwa wale waliozunguka kazi yake ni nini? Kuhani ni mtu anayewakilisha nia ya Mungu kwa watu wasiomjua Mungu. Mungu katika Kumbukumbu la Torati alitaka Israeli wawe makuhani kwa mataifa yaliyowazunguka. Mungu anatutaka wewe na mimi kuwa makuhani wa aina hiyo. Anataka tusimame kwenye nafasi kati yake na watu wasiomjua, ili kwa kututazama waweze kuona habari njema ya Mungu katika maisha yetu wenyewe. Kielelezo cha kuhani, hii ni zaidi ya kuhani wa mwamini ambao hatuhitaji kupitia kuhani ili kumkaribia Mungu. Huku ni kuamua kwa makusudi kuwa kuhani kwa wale wanaotuzunguka ambao hawajui jinsi Mungu alivyo wa ajabu na mzuri. Mungu wetu. Wanapaswa kuona hilo wanapotutazama. Mfano mwingine, Mathayo 5 mstari wa 13 hadi wa 16. Yesu alisema, mtakuwa chumvi itakasayo na nuru. Ningependa kuuliza, ni wangapi kati yetu wanapenda chumvi? Kila mtu atainua mikono yake. Sawa, nina kazi kwako usiku wa leo. Unapoenda nyumbani wakati wa chakula cha jioni, nataka uchukue kijiko, ujaze chumvi na ule. Bila shaka kila mmoja wenu anaguna, Hapana, lakini wote mlisema mnapenda chumvi. Shida nini? Ni nyingi sana. Wakati mwingine kanisa ni kama kijiko cha chumvi. Tumezidi sana. Unatumia vipi chumvi? Unanyunyiza tu. Unanyunyiza juu ya kitu kinachohitaji ladha au kutakaswa. Huiachi tu kwenye bakuli la chumvi au kwenye kichupa cha chumvi. Tunapaswa kuwa nuru isiyofichwa chini ya kiango, bali nuru ambayo imewekwa juu ya kitu cha juu ili kutoa mwanga kwa eneo lote. Kielelezo cha chumvi na nuru ni mfano mzuri sana. Mfano mwingine tutauona kwenye Yohana 17 mstari wa 18. Tunapaswa kuwa mabalozi. Wakati mwingine sisi ni kama balozi mbaya. Je, nchi unayotoka ingefanya nini ikiwa wamemteua balozi na balozi huyo hawakilishi nia ya serikali iliyokupeleka nchi nyingine kuwa balozi? Huyo balozi angerejeshwa nyumbani. Wakati fulani nashangaa kwa nini Mungu hatuiti nyumbani. Kwa sababu tunafanya kazi mbovu sana kuwa mabalozi wa ufalme wa Mungu kwa wanaotuzunguka. Kielelezo kingine ni kile cha ubalozi. Kanisa lako linapaswa kuwa balozi, mahali ambapo wakimbizi wanaweza kuja wakati wanateswa na hali mbaya majumbani kwao. Kanisa, ubalozi unapaswa kuwakilisha mapenzi ya mfalme wetu, mfalme wetu Yesu. Wakorinto wa pili sura ya 3. Tuna kielelezo kingine, sisi ni barua inayosomeka. Paulo anamwambia Wakorinto, nyinyi ndinyi barua, barua nzuri kwa ajili ya watu kusoma. Kwa bahati mbaya, baadhi yetu Tunaishi kwa njia ambayo barua ya upendo ya Mungu kwa watu wanaotuzunguka haisomeki vizuri. Hata hawawezi kuisoma. Je, watu wanaotuzunguka wanaweza kusoma barua ya upendo wa Mungu kwako katika maisha yako? Kielelezo kingine katika Wafilipi sura ya 2, tunapaswa kuwa mtumishi mtiifu kama Yesu alivyokuwa, tukiiga ubora wake kuwa ubora wetu, tukiiga ubora wake kwa lile kusudio la Baba yake. Je, sisi ni watumishi watiifu? Kielelezo kingine ni kile cha jirani mwema, Petro wa kwanza 2 mstari wa 12. Iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu kwa jinsi tuishivyo. Huyo ndo jirani mzuri. Katika mtaa wangu nina idadi kubwa ya majirani ambao hawaamini na ambao sawa kwa mapenzi yao, yani wananitazama na hawapendi ukweli kwamba naamini kwamba hiki kitabu kweli ni neno la Mungu. Ila ajabu sasa, mara kadhaa wameniambia, sio najisifia, ila nawashirikisha tu, wamesema wewe ni mmoja wa jirani bora zaidi kuwahi kuwepo. Je, ndivyo jirani yako anasema juu yako? Tunapaswa kuwa majirani wema. Hicho ndiyo kielelezo. Mwisho katika Yakobo 1 mstari wa 18, tutakuwa limbuko la viumbe vyake, kitu chenye ladha nzuri. Unaweza kuona kwamba katika Warumi 8 mstari wa 19, wazo la limbuko linavutia sana. Sijui sana masuala ya kilimo nchini kwenu, lakini kwangu huko Arizona tuna machungwa bora zaidi. Unaweza kupinga, ila tunazo. Tunazo moja ya machungwa bora zaidi kulimwa popote katika nchi hii. Na mara nyingi sio machungwa yote katika mti yanakuwa yameiva kwa wakati mmoja. Kawaida kuna chache ambazo hugeuka kuwa za njano kabisa. Katika nchi yetu sio kama Amerika Kusini ambapo mara nyingi hukaa kijani. Ili iweze kukomaa inahitaji kuwa njano kali. Unapoona mmoja ya machungwa kwenye mti, machungwa yanageuka kuwa ya njano kabisa, unajua kuwa yameiva. Tunao mti wa mchungwa kwenye bustani yetu. Ninapenda haya matunda. Ni tamu, sio chungu. Huwa ninatoka asubuhi mapema kabla familia haijaamka. Nalitazama juu kwenye ule mti kupata lile tunda la kwanza, lile limbuko la kwanza. Ninapoipata, ninaichukua na ninasimama zangu pale nje, ninaimenya maganda, kisha naling'ata tunda lile tamu mno, kisha maji yake yanashuka kidevuni mwangu, kwenye nguo zangu. Hata sijali, ina ladha nzuri sana. Maisha yetu yakoje? Watu wanapoonja kutoka kwako, kuna utamu? Kuna ladha? Au ni uchungu? Kama chungwa linavyokuwa kabla ya kuiva na halijakomaa. Katika Waefeso 4 tulijifunza kwamba tunapohudumu tunachukua utimilifu wa Kristo. Utimilifu huo wa Kristo ni upendo. Je, watu wanaokuzunguka kazini, shuleni, jirani katika familia yako, wanaonja utamu huo? Ama ndio hatujakomaa? Sikukwambia kwamba kimsingi huu mti wa mchungwa sio wangu, ni wa jirani. Ila unaning'inia upande wa ukuta wangu. Na kuwa jirani yangu ni mwema kiasi kwamba ameniruhusu kula machungwa yale yanayoning'inia upande wangu. Je, sisi ni ladha nzuri ya kitu kitamu Na hicho kitu kitamu ni ufalme wa Mungu. Je, watu wanaweza kufahamu hilo kutoka kwako? Nataka kukusimulia hadithi. Katika hadithi ni hadithi ya kikundi kidogo kilichoongezeka mara 4 ndani ya miaka miwili. Takribani watu wote wapya katika kikundi hicho walikuwa waamini wapya. Simulizi kutoka Afrika. Na ni kama ifuatavyo. Katika kanisa linaloitwa Watoto Church, kanisa kubwa, walisikia ujumbe huu. Kisha wakaamua kuunda vikundi vidogo. Kisha vikundi hivyo vidogo waliwapa kazi ya kufanya. Kazi ya msingi ilikuwa kila mtu katika kikundi hicho kidogo atoke nje katikati ya wiki na kutafuta mtu mwenye uhitaji ambaye wangeweza kumfanyia jambo. Si lazima kutatua tatizo la mtu huyo, bali kimsingi kushughulikia tatizo. Na hiyo ilikuwa ndiyo nasaba yao. Ndiyo walijifunza Biblia. Wana ushirika ambao kawaida kuna sharubati na bisi. Sababu ni jamii maskini mno. Kimsingi ilikuwa ni jamii ya Waislamu. Ila kikundi hicho kilichoanzishwa na wanawake kadhaa kutoka kanisa hili, mojawapo ya tawi la kanisa hili, walianza kukutana kila wiki. Walikuwa na kazi hiyo moja: nenda nje kwenye jamii utafute mtu ambaye anahitaji la kushughulikia. Sio hitaji ambalo unaweza kutatua, lakini unaweza kufanya kitu. Hivyo wakatoka. Na ndani ya kipindi kifupi tu, kikundi hicho cha wanawake wawili kilikuwa na kufikia watu 15. Kiliendelea kukaa. Hivyo wakagawanyika makundi mawili. Ndani ya muda wa miaka miwili, kikundi hicho cha watu 15 kilikuwa kimegawanyika mara 4 na walikuwa karibu na washiriki wapya 50. Takriban wote walikuja kwa Kristo kwa sababu walikuwa wamekutana na mshiriki wa kundi hilo ambaye aliwaona wakiwa na uhitaji, akaja kwao na kusema, ninaweza kuwaombea? Usiku mmoja nilikutana na kikundi hicho na mchungaji akawauliza, waambie wageni wetu hadithi yenu. Tukaketi kiduara mule ndani, watu 12 mpaka 15. Sikumbuki idadi haswa, lakini nakumbuka hadithi zao. Ninataka kukuambia hadithi tatu kati ya hizo. Wa kwanza alikuwa kijana. Yeye alisimama akasema, mimi ni mkimbizi kutoka Kongo. Sifahamu kama familia yangu ipo hai. Nimesoma chuo kikuu. Sikuwa na pesa za kutosha, ila zilitosha kujiandikisha. Ila pesa ziliisha. Sikuwa na pesa ya chakula wala ya pango, na nilianza kuwa na mawazo ya kutaka kujiua. Unamwona yule mwanamke pale? Aliniona, sikuwa namfahamu wala anifahamu, ila aliniona akaja kwangu, akanambia, na kuona una tabu. Unaweza ukanieleza kinachokusibu? Simfahamu kabisa. Kwa nini sasa nimwambie? Nataka kujiua mimi. Kwa nini nitamwambia tu simulizi yangu? Akamweleza simulizi. Ndiyo akamwambia naweza kukuombea. Sawa. Nilimwambia sawa, kwanza mimi sio Mkristo, sioni shida yoyote. Kwa hiyo aliniombea kisha akasema, unajua mimi ni sehemu ya kikundi kidogo kinachokutana Jumatano usiku. Je, tungependa kuomba pamoja kama kikundi kwa ajili ya watu kama wewe. Je, ungependa kuja kwenye kikundi chetu na kusimulia hadithi yako? Na kisha uruhusu tukuombee. Ndiyo kijana. Nashangaa mwenyewe ila nimekuja. Na walikuwa na bisi zao na soda na wakafundisha somo kidogo kutoka kwenye Biblia. Kisha rafiki yangu aliyekuwa amenileta akasema, simulia hadithi yako, nami nikafanya hivyo.
Wakakusanyika na kunizunguka, wakaniwekea mikono, wakaniombea. Ilikuwa nzuri. Kisha wakafanya jambo ambalo liliduaza kabisa akili yangu. Sijui kama huo ndio usemi wa kutumia, lakini ndivyo alivyokuwa. Walisema tuna kiasi gani cha pesa? Kila mmoja alitoa alichokuwa nacho ndani ya mkoba wake na kuweka juu ya meza ndani ya kile chumba. Wakanitazama na kuniuliza, itakusaidia? Nilishtuka. Hawa watu hata hawanijui, lakini walitoa kile walichonacho. Wananiuliza, hii itakusaidia? Ndiyo, itanisaidia. Sijawahi kuona upendo kama huo. Wow. Nami nikawa mfuasi wa Yesu. Na unajua nafanya nini katika wiki? Nazunguka kutafuta watu walio katika uhitaji. Na waendea na kuwaambia, najua unifahamu, ila nakuona kuna jambo linakutatiza. Unaweza kunishirikisha ni jambo gani? Ungeniruhusu nikuombee? Kisha ninasema, unajua nini? Mimi ni sehemu ya kikundi ambacho hukutana Jumatano usiku. Ungekuwa tayari kuja? Tungependa kukuombea. Mtu aliyefuata alikuwa mwanamke aliyekuwa na mtoto mdogo wa miaka 5. Akasema, unamwona mtoto wangu? Ndiyo, bila shaka. Alikuwa mgonjwa sana. Nilimpeleka kwenye zahanati na walisema asipopata matibabu atakuwa kipofu maisha yake yote. Nilifadhaika sana. Unamwona yule mama pale? Yeye ni jirani yangu. Aliposikia kuhusu hilo, alikuja nyumbani kwangu na akasema, nilisikia kuhusu mtoto wako. Naweza kukuombea? Ninaweza kuomba kwa ajili yake? Nikasema sawa. Kwa sababu sikuwa na pesa za kwenda kununua dawa ambayo mtoto wangu alihitaji. Aliomba na kisha akasema, kesho usiku mimi ni sehemu ya kikundi kidogo na tunakutana. Je, ungependa kuja na kusimulia mkasa wako na kikundi changu na kuturuhusu kukuombea wewe na mtoto wako? Kwa hiyo nikaja, sikumjua yoyote kati yao isipokuwa jirani yangu. Ila nimekuja na kusimulia mkasa. Na baada ya kuniombea walisema, unadhani tunaweza tukakusaidiaje? Wakaniuliza unahitaji kiasi gani? Nikawaambia. Wakasema hatujui tufanye kitu gani kupata fedha zote hizo. Unajua walifanya nini? Wote waliamua kila mmoja wao kurejea nyumbani kwao, na kesho yake kuongea na majirani zao kuhusu mwanangu na pesa alizohitaji, na kuomba michango kutoka kwa majirani zao wote. Ndani ya saa 24 nilikuwa na pesa za kutosha kumpeleka mtoto wangu kliniki na kupata dawa alizohitaji. Mwangalie, anaweza kuona. Aliyefuata kavalia gauni jekundu, ameshikilia Biblia mkononi mwake kama mwinjilisti. Akasema, hadithi yangu ni kama ifuatayo. Nilikuwa kitandani nikisubiri kufa kwa ukimwi. Nilikuwa nimeenda bafuni nikiwa na nguo zangu za kulalia. Nyumba yangu inanuka vibaya. Na yule mama pale alisikia kuhusu mimi. Kaja nyumbani kwangu. Nilichotaka ni kifo tu. Akaja kwangu na mimi nikasema, tafadhali, tafadhali, usijaribu kunisaidia, ondoka zako, mimi nataka kufa tu. Kasema, kipenzi, siwezi kufanya hivyo, bado upo hai. Kisha akaendelea kuniandalia chakula. Kisha akaleta marafiki zake siku iliyofuata, kikundi hiki. Nami nikasema, tafadhali, nataka kufa, niache tu. Nao wakasema, hatuwezi kufanya hivyo, bado ungali hai. Na kwa hiyo marafiki hawa walisafisha nyumba yangu Walichukua nguo zangu za kulalia zilizochafuka na kuzifua, waliniogesha. Na kisha wakagawana kati yao ili kila mmoja alete chakula kwangu kila siku. Chakula pekee nilichokuwa nacho kilikuwa supu ya majani. Binti yangu angetoka na kuchuma majani na kuyaleta ndani na kuyachemsha. Na hicho ndo kitu pekee nilichoweza kula. Nilikuwa natumia dawa za kuongeza kinga, lakini hazifanyi chochote kwa sababu sikuwa na lishe. Lakini kwa chakula ambacho watu hawa waliniletea, nilianza kupata nafuu. Hebu niangalie. Bado nina ukimwi, lakini nina afya ya kutosha kuweza kuuza mboga mboga ninazonunua sokoni, nyumba kwa nyumba. Na unajua ninachofanya kwa sasa? Ninapoenda nyumba kwa nyumba, ninapoona mtu fulani anatatizika, namwambia, je, ungependa kunisimulia tatizo lako ili nikuombee? Nami nitawaalika waje hapa. Na wakija, tunakusikiliza, tunasali. Kundi hilo ambalo lilianza na wanawake kadhaa ndani ya miaka 4, ndani ya miaka 2 kilikuwa mara 4. Na karibia wote wale walikuwa Wakristo wapya. Wao walikuwa ni habari njema. Je, Mungu ana habari njema? Kwa sasa ndiyo, haki anazo. Sisi tunapaswa kuwa habari njema kwa jinsi tunavyoishi, kwa jinsi tunavyohubiri na kuwajali wengine. Hacha niwape zoezi. Katika picha hii unaona dirisha lenye maeneo 4. Ninachotaka ufanye ni kuorodhesha mawazo mawili au matatu ya kiutendaji ambayo kanisa lako au wewe unaweza kutekeleza katika kila eneo la dirisha ili kuwa habari njema.